Kinywa chake katika jina la Yesu. Lisikizishe kanisa lako la leo la kizazi tulicho nacho Baba, lisikizishe kanisa la Yerusalemu, lisikizishe kanisa lote ulimwenguni, mahali kote neno lako litakapokuwa likisikilizwa kupitia mitandao ya kijamii. Baba, tunakusihi uwepo pamoja nasi. Bariki Bwana mtumwa wako, gusa kinywa chake, ayanene yale yote uliyomwamuru kuyanena katika siku ya leo. Nasi Bwana tuko tayari kupokea kile ambacho Bwana umekusudia kwa ajili yetu. Tunakubariki Mungu, utuwazia yaliyo mema. Utubariki Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Haleluya.
Kwa sababu hata Paulo mtume alisema kituombea na sisi ili wapate ile neema na uwezo wa kuhubiri injili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wenu ana safari nyingi sana. Tulikuwa naye Nkinga kwenye uzinduzi wa jengo jipya pale. Baadaye mimi niliondoka siku ile nikaenda Shelui kwenye mkutano wa Pentecost kule. Siku 5 mfululizo kufundisha na vipindi vitatu kila siku. Kwa hiyo nilikuwa nimerudi hata juzi aliponiambia nilikuwa nimechoka choka kidogo. Lakini basi nikakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikiliza ujumbe leo, sitafundisha, nitahubiri. Mungu asifiwe. Naweza kuwa nafundisha kidogo, lakini sana sana nitahubiri. Hebu tusome katika kitabu cha Luka sura ya 7. Luka sura ya 7 na kichwa chake ni kwamba usilie. Usilie. Sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 17. Imeandikwa hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji wa mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, mwana pekee wa mamaye, ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona habari hii ya Yesu Kristo. Kila mara tunaposoma hata matukio ambayo Yesu aliyafanya, ukiyachunguza ndani kuna mambo mengi ya kujifunza na kuangalia mahala pale. Haleluya.
Na sasa na huyo kijana wake aliyebaki na yeye vile vile amekufa. Mama hana tegemeo lingine tena. Na kwa sababu hii mama huyu alikuwa akilia sana, akilia, analia. Bila shaka alikuwa na uchungu mwingi siku hiyo. Lakini kwa bahati nzuri siku hiyo walipokuwa wanamchukua yule marehemu kwenda kumzika, Yesu na msafara wake wanaingia katika mji ule wa Naini pamoja na wanafunzi wake wote, na mkutano mkubwa wa watu walikuwa wakimfuata. Kila mara Yesu alipokuwepo, makundi ya watu walimfuata mamia kwa mamia. Wengine walimfuata Yesu wakiwa na sababu zao. Watu wanamfuata Yesu. Hata siku moja Yesu akasema hivi, nyinyi wengine mnakuja kwa sababu mlikula ile mikate, na wengine walikwenda kuona tu miujiza gani Yesu atafanya. Ndivyo ilivyo kwa wakati ule. Ni kama jinsi ilivyo leo. Hata leo kila mtu anamfuata Yesu, wengine ni kwa sababu zao. Na katika mkutano ule wale watu waliomfuata, hata wapelelezi walikuwepo pale wakipeleleza, tumsikie leo Yesu anazungumza nini, wapate kitu cha kuandika na kwenda kumshtaki. Kwa hiyo Yesu alifahamu hayo yote. Sasa anaingia katika mji huu na wanafunzi wake. Baada ya kuingia pale katika lango la mji ule, anakutana na watu, msafara mkubwa, wanambeba yule marehemu kwenda kumzika nje ya mji. Yesu anafika pale. Alipoona ule msafara, mama mmoja alikuwa analia sana sana kwa uchungu, analia. Yesu akamwangalia yule mama. Alipomwangalia, Biblia inasema akamuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Akamwonea huruma, akamwambia, usilie mama, usilie. Napenda kusema hata mchana wa leo au asubuhi hii ya leo, wewe uliyepo hapa ambaye una matatizo ya namna mbalimbali, inawezekana unalia, hata kama ulii kwa kutoa mlio, lakini wakati mwingine machozi yanatoka na mwingine analia kimoyomoyo. Yesu huyu aliyefika pale Naini na leo yuko hapa pamoja na wewe ili aweze kukutana na shida yako na taabu yako, anaijua na anakuambia usilie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alilia mama yule? Matumaini yake hayapo sasa, maana kijana wake aliyekuwa anamsaidia sasa ni marehemu. Marehemu. Na watu katika mji ule wamembeba wanampeleka nje. Sasa nilipokuwa nasoma habari hii na kuitafakari, ndivyo ilivyo hata leo. Thamani ya mtu inakuwepo wakati wewe ni mzima unatembea. Baada ya kufa kwako sasa wewe ni maiti, ni lazima watu wakutoe nje ya mji. Utatoka nje ya mji. Haleluya. Sisikie habari za watu wanakuambia kwamba sitakupenda sana, takupenda, takupenda kwa sababu ni mzima. Kwa sababu ni mzima. Ukifa tu Thamani yako imeisha, ni lazima tukutoe tuende tukakuzike nje ya mji. Hata kama ulifanya mambo mazuri hapo, umejenga manyumba ya ghorofa ya vioo, una magari kama haya tulionayo hapo nje tunaona, lakini siku ile ikifika, yote haya utaacha, utaacha. Na pale nyumbani kwako ulipojenga ile nyumba nzuri, tutakuondoa, maana huwezi kukaa pale, utatunukia sisi. Lazima tukutoe, na kukutoa tutakutupa nje kabisa ya mji. Haleluya! Si mnaelewa leo makaburi yako wapi? Makaburi yanakaa nje nje ya mji huko, lazima tukupeleke huko. Na watu wengine sasa watabaki katika ile jumba lako ulilojenga, na magari yako yatakaa, watu watakaa, fedha zako utaziacha kama ni benki na kila kitu, lakini wewe tunakuondoa, lazima utoke. Na ndio maana Biblia inasema hivi, itakusaidia nini wewe wakati ungalipo duniani? Itakusaidia nini kupata ulimwengu huu na kupata hasara ya nafsi yako? Mungu atusaidie. Wakati ambapo wewe ni mzima unaishi, pamoja na kuwa na vitu hivyo, sio vibaya kuwa na nyumba yako nzuri, sio vibaya kuwa na fedha, sio vibaya kuwa na magari, sio vibaya kuwa na hiki na hiki, ni jambo jema. Lakini pamoja na hayo, tambua wazi wakati wako wa kuishi hapa duniani ni mchache. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni lazima utafakari wewe mwenyewe ndani ya moyo wako ukoje, unaishije wewe? Je, una Mungu? Unatembea na Mungu? Je, umeokoka? Je, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako? Je, unao ule uzima wa milele ndani yako? Hivyo ndio vitu vya msingi na vya thamani. Haleluya, haleluya. Nilipokuwa Shelui majuzi hapa kwenye Pentecost, nilikuwa nafundisha somo la Roho Mtakatifu, tukaanza nalo kwa urefu na kulichambua mpaka juu ya karama za Roho Mtakatifu tukagusia gusia. Lakini pamoja na hayo, niliwaambia jambo moja, hata leo tuna maswali mengi tunaulizwa sisi wachungaji. Mchungaji, inakuwaje huyu mtu yupo kanisani ananena kwa lugha, anatoa unabii, lakini pamoja na hayo mambo yake ovyo, inakuwaje? Ni maswali ambayo tunaulizwa mara nyingi, na licha ya kuulizwa sisi, hata wewe unafahamu wakati mwingine. Nikawaambia hivi, ni hivi, huyu alibaki na lugha tu, lakini Roho Mtakatifu alishatoroka siku nyingi, aliondoka. Mungu atusaidie sana. Haleluya! Maana udhihirisho wa mtu aliyeokoka tutamtambua kwa matunda yake. Haleluya! Huyo ndio tutamtambua kwa matunda yake, tabia yake itadhihirisha kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Haleluya! Kunena kwa lugha, amebaki amenena kwa lugha kwa sababu alijazwa, amezoea lugha hiyo, lakini matunda hayapo.
Siku ya ajabu sana, kijana wanataka kwenda kumzika, mama analia. Yesu anaingia katika mji wa Naini. Anapofika katika mji ule, watu wengi wamebeba yule maiti, na Yesu anasimamisha msafara. Anaambia mama, usilie, msafara simama. Msafara ukasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ukasimama msafara, watu wakashangaa, ni nani huyu anayesimamisha msafara huu? Baadaye anamwangalia yule mama, analia, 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 anamwonea huruma, anamwambia mama, usilie. Haleluya, usilie. Mchana wa leo, muda huu na saa hii, Yesu anataka kusimamisha msafara wa mishale yote yule muovu anayekuonea wewe. Haleluya, yuko tayari kusimamisha wakati huu. Magonjwa yanayokunyemelea, shida ulizonazo, kilio unacholia, Yesu leo anataka kusimamisha msafara, wanaosimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mara Yesu anasogea katika lile jeneza, anafika katika jeneza, anagusa lile jeneza, na alipogusa jeneza, anamwambia yule kijana aliyekuwa amelala marehemu, kijana inuka. Mara yule kijana akainuka. Haleluya, akakaa akaketi. Ndiyo Biblia inazungumza hapa, akakaa akaketi. Na alipoketi, Yesu akamchukua yule kijana akamkabidhi mama yake. Mama alifurahi, machozi yake yalikatika saa ile ile, huzuni zake zikakimbia, kila kitu kikabadilika wakati ule ule. Haleluya! Na hata leo nataka kusema mchana wa leo hii Bwana yuko tayari kukugusa wewe. Yesu yuko hapa saa hii na dakika hii, yuko tayari kukugusa wewe, yuko tayari kukusaidia juu ya shida yako, juu ya maisha yako, juu ya msiba wako. Yuko tayari kukusaidia wewe. Yeye anajua, yeye anafahamu una shida gani, una tatizo gani. Yeye anajua na anafahamu. Haleluya! Pengine unalia kilio cha muda mrefu juu ya magonjwa yanayokusumbua. Bwana, magonjwa yamenisumbua muda mrefu, nimetibiwa huko na huko, nimeshindwa kupona, inakuwaje? Kilio hakiishi. Haleluya! Wengine wanalia juu ya ndoa zao, ndoa zina matatizo mengi, mtu analia, mama analia, mumewe hamuoni. Na hata kama ulifunga ndoa hapo awali, leo ndoa hiyo inakuwa ni ndoa za majuto, hamna amani katika nyumba. Mama amebaki anajililia kilio. Haleluya! Nimeona walokole wengi wamefunga ndoa, baada ya muda mchache wanaanza kugombana, wanapigana, watu wanahuzunika, wanalia. Hata pale Ng'ambo ninao akina mama ambao wanalia, waume zao wamekimbia, na hasa katika siku hizi za leo hawaelewi watafanyaje, maana wameachiwa na watoto. Kilio, maumivu, wameumia, wana majeraha. Hata wanaume vile vile nao wana majeraha, wake zao wengine wamewakimbia, wengine maisha yao sio mazuri. Ndoa imekuwa ndoano, badala ya kusema ndoa imekuwa sasa ndoano. Tatizo, maumivu haya. Lakini nataka kukuambia Bwana yuko hapa mchana wa leo, anataka kukusaidia. Anapokuangalia anakuonea huruma. Haleluya! Leo kuna vilio vingi, vilio vingi, matarajio Yuko tayari kuponya majeraha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kusoma sio neno, sio neno, na ni jambo bora kusoma, lakini kazi ziko nyingi. Mungu anaweza kufungulia mlango wewe. Haleluya. Mlango wa biashara, mlango wa kazi nyingine unaweza kupata. Haleluya. Nimewaona watu pale kanisani kwangu, hata leo kama ungekuja ningekwambia huyu hapa darasa la saba, huyu darasa la saba, huyu darasa la saba, huyu darasa la saba, wana maisha mazuri. Mungu asifiwe. Wanafanya biashara, wamefanikiwa, wana nyumba mbili tatu hapa mjini, noti wanazo. Wewe una digrii yako lakini mapene huna, matokeo yake unalia. Haleluya. Yesu yuko tayari kukusaidia wewe. Haleluya. Afungue akili zako na ubongo wako, akutengenezee njia ili uondokane katika kilio hicho. Mungu atusaidie. Haleluya. Yesu yupo, yeye ana uwezo wa kukusaidia wewe. Wengine wanalia kwa sababu wamekataliwa na jamaa zao. Kataliwa. Nikakutana na dada mmoja akanijia akaniambia, mchungaji, mimi nimekuja uniombee. Una shida gani wewe? Akaniambia, shida yangu mchungaji, mimi simjui mama yangu yuko wapi. Simjui baba yangu yuko wapi. Kwa hiyo nina huzuni sana na mpaka nimeanza kumchukia mama yangu, kwa sababu watu wengine wananiambia kwamba baba yako yupo lakini mama yako anakuficha. Kwa hiyo nina huzuni, na kwa sababu hii nimekimbia kutoka kwa mama yangu na kuishi. Nimeamua niende popote, na ndio maana niko hapa Tabora. Nikamwambia hilo sio tatizo, Yesu yupo kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna baba, unao baba wengi. Haleluya. Na baba yako, hata baba yako wa kiroho ni baba yako. Haleluya. Kwa hiyo hiyo sio hoja. Endelea kumpenda mama yako, maana ni mama yako amekuzaa. Hata kama hataki kukwambia baba yako, Yesu anao mababa wengi atakupatia, na baba yako mmojawapo ni mimi mchungaji. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Kilio, wengine wamekataliwa na jamaa zao, wengine na ndugu zao. Watu wanalia, wana majeraha katika mioyo yao. Haleluya. Wengine wanalia kwa sababu ya watoto wao. Watoto wamezaa watoto, wamewasomesha, lakini watoto wamewasahau wazazi. Wazazi wanalia, wako vijijini. Unaona tabu tulionayo ni tuna watoto lakini tumekuwa kama hatuna watoto, wametusahau. Wazazi wanalia. Haleluya. Kila mara kuna vilio vingi. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana wewe uko hapa lakini wazazi wako wanalia kwa sababu yako. Pengine umewasahau huko waliko nyumbani. Vilio kila eneo. Haleluya. Wengine wanasoma shuleni lakini hawajui watalipa nini ada. Kilio. Yuko shuleni analia, itakuwaje? Nimeona wengi wanafunzi wengi, mimi na watoto wanasoma, lakini kule Dar es Salaam watoto wengine wanarudishwa nyumbani, hawakupata mkopo wala nini, wanalia, wanatamani wangeendelea na masomo, lakini kilio, hawana namna ya kufanya, wafanyeje ili waweze kunanii. Lakini ukimjua Yesu na kumfahamu, yeye anaweza kukutengenezea njia. Haleluya! Hata kusoma unaweza kusoma. Yesu ana watu wengi, Yesu ana watu wengi wenye huruma wanaoweza kukusaidia wewe. Haleluya! Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama huyu alilia sana baada ya kumuona kijana wake sasa anapelekwa makaburini kwenda kuzikwa.
Anaishije na yeye ni mjane? Yesu akamwangalia, alipomwangalia akamwonea huruma. Na ndivyo hata leo anakuonea huruma wewe uliopo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kilio chako, anajua shida yako, anajua maumivu yako, yeye anayafahamu leo. Haleluya! Wengine wanawake wako hapa, lakini waume zao halali nyumbani, wana majonzi, wanalia, na anapomuuliza anamwambia unamuulizia nini? Wengine wanapigwa kwenye hata vipigo. Yesu yuko hapa, yuko tayari kukusaidia na kukufariji wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kijana yule akaketi na akaanza kuongea. Mimi sijui aliongea nini, lakini bila shaka alipomuona mama yake alifurahi, na mama alipomuona mtoto wake sasa ni mzima, naye mama alifurahi. Huzuni yake ilikatika, kilio chake kaisha. Watu wakashangaa, ni mambo gani haya yamefanyika leo? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe leo unaweza ukashangaza watu. Mungu yuko hapa katikati yetu na yuko tayari kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaligusa lile jeneza, na alipoligusa yule kijana akaambiwa inuka, akainuka, akaketi, akaanza kusema. Mungu asifiwe. Akainuka. Bwana anaweza kukuinua leo. Bwana Yesu asifiwe. Biashara zako zimelala, lakini leo anaweza kuinua biashara zako. Mungu asifiwe sana. Shida yako, kila kitu kimekuwa chini, Bwana anaweza kukuinua. Mwingine analia anasema, Bwana, mimi niko ofisini, lakini toka nimekaa ofisini hapa pamoja na kusoma, cheo changu mimi sipandi, nimebaki niko pale pale. Bwana anaweza kuingilia kati. Haleluya. Akakuinua. Haleluya. Akakupandisha. Neno lake linasema yeye wainua wanyonge na kuwaketisha pamoja na wafalme. Hakuna jambo lolote linaloweza kushindikana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuja kwake kwa uaminifu na kukubali. Unaposikia sauti hii, basi Yesu yuko hapa, yuko tayari kukuinua, kukuinua katika hali ya uchumi. Hali yako ni mbaya, ni mbaya. Umefanya kazi lakini hamna mafanikio yoyote yale, lakini nataka kukuambia Yesu yuko hapa na yuko tayari kukuinua hata katika mambo ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Nikakutana mtu mmoja akaniambia, mchungaji, biashara nafanya lakini hela sioni. Hela unajua hapa sokoni hapa kuna hadithi nyingi hapa. Una habari sokoni pale. Wewe unauza lakini ukaja kuja kuhesabu unakuta hela zimepungua. Wewe wengi wanafilisika, wanakimbia biashara. Watu wanauza pale, wanauza kwa majini na mapepo namna mbalimbali. Sasa na wewe utakimbilia wapi wewe mtu wa Mungu? Wewe mtu wa Mungu, kimbilio lako ni Yesu tu peke yake. Haleluya. Tatizo la walokole, walokole wana tatizo moja, badala ya kumtegemea Mungu wanaenda kwa akili zao. Haleluya. Na hiyo ndio tatizo katika maisha yangu mimi, mtu wa Mungu, kila kitu unatakiwa ukikabidhi kwake. Ukienda kwa akili zako utavuna upepo. Mungu atusaidie sana. Hata wakati ule Yesu, wale wanafunzi wake wakajisahau. Baada ya kujisahau hawakumuuliza Yesu, wakaondoka kimya kimya kisirisiri, wanakwenda ziwani. Walifanya kazi kule usiku kucha, hawakupata chochote, wala dagaa hawakuvua. Wamerudi asubuhi, macho yamewachosha, yamekuwa mekundu, usingizi hawajapata, wako hoi bin taabani, ufuo wa bahari, wanaosha nyavu zao. Na Yesu alijua, aliwaachia, ngoja niwaache, wanakwenda kwa akili zao.
Hatukupata chochote kile mpaka dakika hii. Yesu akawaambiaje? Rudini tena mpaka kilindini, mkazishushe nyavu, mkavue samaki. Wale wakasema, Bwana mkubwa, usiku wote tumefanya hatukupata chochote, lakini kwa sababu ya neno lako tunarudi. Haleluya! Wakarudi. Waliporudi, uliona wapi samaki wanavuliwa mchana? Uliona wapi? Mimi nimekaa Dar es Salaam na najua pale wavuvi saa 12 jioni wanaanza kupeleka boti zao kule baharini, wanavua usiku kucha, asubuhi alfajiri maboti yanarudi na samaki wanakuja kuuza pale feri. Lakini Yesu anawaambia nendeni. Haleluya! Kwa nini? Waliondoka bila kumshirikisha Yesu mambo yao, na Yesu anataka kuwapa fundisho, akamwambia nendeni, rudini mpaka kilindini mkazivue samaki zenu. Walipofika kule walivua samaki wengi. Biblia inasema boti zile zikajaa samaki, hata wakawapungia wale wengine baharini, wakamwambia njooni jamani, tusaidie hapo. Wakawapa na wale samaki. Haleluya! Mtu wa Mungu, jambo lolote unataka kufanya, mshirikishe Yesu. Haleluya! Shirikishe Yesu katika mambo yako yoyote, hata katika biashara yako mshirikishe Yesu. Umejenga nyumba, mshirikishe Yesu. Sijui umefanya nini, mshirikishe Yesu. Lakini walokole wengi wamekosea, wengi hawaelewi siri hiyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wenye ufahamu ni wachache. Walokole wengi wamejenga nyumba hapa mjini hapa, umejenga nyumba, umewahi kumuita mchungaji wako ambaye, mchungaji, nyumba hii leo ni mpya, nataka kuingia, naomba uende ukaiombee, uweke wakfu. Umewahi kufanya hivyo? Hapana. Biashara yako pale umefungua, umepata kioski, umeanza kuweka biashara pale, umewahi kumuita mchungaji wako au mtumishi yote wa Mungu, ambia Bwana, mimi naanza biashara hapa, naomba ukiombee chumba hiki, biashara yangu ni hii, naanza leo, weka wakfu bara pale. Umewahi kufanya hivyo? Wengi hawafanyi. Haleluya! Na inakuwa ni shida kwao. Jambo lolote ukimshirikisha Bwana, Bwana anaingilia kati. Haleluya! Ndio maana hata watoto tukizaa, kitu cha kwanza yule mtoto unambeba, unampeleka madhabahuni, anakwenda kuwekewa wakfu. Haleluya! Jengo la kanisa tukijenga tukimaliza, linawekewa wakfu. Gari ukinunua kwa ajili yoyote ile, labda gari la mchungaji, hata gari lako umepata jipya, mlokole mwenye busara, mwenye ufahamu atawaita watu wa Mungu. Jamani, namshukuru Mungu, nimenunua gari hii, naomba muwekee wakfu. Watu wa Mungu wanakuja naomba, Mungu bariki chombo hiki, tunashukuru kwa ajili ulimsaidia yule akaweza kununua chombo hiki, kilinde, kilinde na ajali, atembee salama barabarani. Haleluya! Huo ndio utaratibu wa watu wa Mungu kufanya hivyo. Haleluya! Lakini watu wanakwenda kwa akili zao, na kwa sababu wanakwenda kwa akili zao na mawazo yao, Bwana anawatazama na anawachia. Mungu atusaidie. Nimeona watu wengi wanafanya hivyo na watu wengi wanalalamika, mchungaji, biashara zetu haziendi sokoni pale, tunaibiwa sisi. Mnaibiwa na nani? Na chuma ulete, sijui na nani. Je, uliwaita watu wa Mungu wakaenda kuomba pale? Uliwaita? Hapana. Matokeo yake unaingia katika mtego na wewe unaingia katika ushirikina. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kila jambo lolote unalolifanya, Biblia inasema hivi, jambo lolote, kwa tendo lolote tunalotaka kulifanya, tulifanye katika utukufu wa Mungu. Mungu asifiwe. Kwa kila jambo tulifanye kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana ameshughulika yeye. Bwana anaweza kushughulika na shamba lako, Bwana anaweza kushughulika na biashara yako, Bwana anaweza kushughulika na watoto wako, Bwana anaweza kushughulika na chochote kile unachokifanya. Mkabidhi Bwana. Haleluya. Watu wakashangaa, Mshangao mkubwa, ikabidi warudi nyumbani, na mama alirudi akiwa na furaha kubwa. Biblia inasema hofu ikawashika wote waliokuwepo mahala pale. Haleluya! Wakasema nabii mkuu ametokea kwetu. Habari zake zikaenea nchi nzima wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona mtu nabii amekuja, huyo nabii amefufua mtu leo. Habari zikaenea Uyahudi nzima na Bwana akatukuzwa. Haleluya! Pendwa ndugu, wewe unasikia maneno haya leo, niko hapa kama mtumishi wa Mungu. Yawezekana una shida wewe, yawezekana una kilio, yawezekana una huzuni, yawezekana una matatizo, kilio ya bishi, nitafanya fanyaje? Nataka kuambia Yesu yule aliyekuwepo pale wakati ule Naini, na hata leo yuko hapa tayari kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui una shida gani, mimi sifahamu una taabu gani, mimi sifahamu mzigo wako, lakini Yesu yeye yuko hapa, na ndio maana anasema njooni nyote mnaosumbuka, mliolemewa na mizigo ambayo mmeshindwa kuibeba, yeye yuko tayari kupumzisha, na hata leo yuko tayari kukupa raha, yuko tayari kukusaidia katika shida yako, yuko tayari kusaidia katika tatizo lako. Wengine tumeona watu wengi sisi, haleluya, tumewaombea wengi, wengine matumbo yamefungwa, wanahitaji uzazi, na tulishaomba wakafunguliwa. Mungu asifiwe, wakapokea watoto. Haleluya! Tumeona vitu vya namna hiyo na tumeshuhudia. Wewe una shida gani? Wewe una taabu gani? Inawezekana uko hapa, wewe ni binti vile vile, unaona tu wenzio wanacheza harusi, wewe bado uko pale pale, hata unasema nitafanyaje mimi, imekuwaje jambo hili? Nataka kukwambia usilie. Yesu akamwangalia yule mama analia, Biblia inasema akamwonea huruma. Na Yesu yuko hapa leo, anakuonea huruma wewe, yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kushughulika na hitaji lako, yuko tayari kushughulika na taabu yako, yuko tayari yeye kukusaidia. Haleluya! Hata wewe mwanafunzi ambaye uko hapa, Yesu yuko tayari kukusaidia wewe, yupo tayari, anaona shauku yako. Tumekuwa na wanafunzi pale ng'ambo ambao wamekuja kusoma, lakini baba zao wamewakataa wengine, wanakuambia kwamba wewe kwa kuwa umeingia dini ya kuokoka, sikulipia ada mimi, sikulipia ada. Mwanafunzi mmoja tulikuwa naye alikuwa anasoma hapo nani hapa Nduela hapa, baba yake alikataa kabisa kumlipia ada. Akaja akawa wazi yule kijana, anasema mimi nina shida hiyo, mzee hata kulipia ada. Tumezaliwa sisi watoto sijui 8, lakini mimi nimebahatika kupata nafasi ya kusoma na nimefaulu vizuri, nimepata shule hapa. Mtu mmoja aliniahidi kwamba angenisomesha, lakini ila amepata matatizo. Nikamwambia, je, mzee wako anasemaje? Anasema mzee anasema kama unataka nikusaidie, inabidi lazima uache mambo ya kuokoka, urudi katika imani yetu. Huyo kijana alikuwa ni kijana wa Kisukuma, tukampa moyo, tukamtia moyo, tukamwambia endelea, Yesu anaweza kukusomesha wewe, Yesu atakulipia ada, Yesu atafanya njia. Sisi hatuna njia nyingine, ni kuomba na kuvunja ile roho. Haleluya! Tukamwombea. Unajua ilikuwaje? Wakajitokeza watu wakamlipia ada. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda, likizo imekwenda ya kwanza, ya pili, amemaliza yale form 5. Mara ya pili alipokwenda akamkuta yule mzee wake amebadilika. Baadaye akabadilika, akamlipia ada yule kijana mpaka amemaliza shule. Sasa hivi yuko chuo kikuu anasoma. Mungu asifiwe. Inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Yesu anapokuona wewe anakuonea Jana akafufuka. Yesu akamfufua, akampa uzima. Hata leo inawezekana umekufa wewe, umekufa kiroho, huna uzima ndani yako, lakini Yesu aliye hai yuko hapa, yuko tayari kukupa uzima ndani yako. Haleluya! Yuko tayari kukupa uzima wa roho. Unajua vifo, na Bwana tafsiri juu ya vifo. Kuna vifo vya aina tatu. Haleluya! Kuna kifo cha mwili, kuna kifo cha kiroho na kuna kifo cha milele. Kifo cha milele. Kifo cha mwili ndio hichi ambacho watu wanakufa, watu wanalialia. Lakini kwetu sisi kile hakina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu ametupitisha hapo, wala hatuna hofu juu ya mauti. Haleluya. Haya, kifo cha pili ni kile ambacho Adam na Hawa walipofanya dhambi, Bwana akawaambia siku mkila matunda mmekufa. Walikuwa wanatembea lakini wafu katika roho zao. Haleluya. Ndio hawa watu tunaona barabarani leo, kama hawajampokea Yesu, ingawa wanatembea ni marehemu, lakini njia ya kupata uzima ni lazima warudi kwake, waje watubu, watengeneze maisha yao ili wapate tena ufufuo ndani ya roho zao. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wewe ni mwema. Amen. Wewe waweza. Sema hitaji lako. Sema hitaji lako mwenyewe hapo hapo ulipo. Mimi nitaomba tu na Bwana yeye atathibitisha maneno haya na utaona matokeo yake, na utakuja kutoa ushuhuda hapa. Wewe eleza shida yako. Yeye ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Pewe sifa. Kama ni ugonjwa, taja ugonjwa, mwambie ugonjwa ondoka. Kama ni ndoa, sema ndoa yangu ipone. Chochote eleza, sema shida yako. Bwana yeye yuko tayari, amesimama anakuhudumia, anajua tabu yako, anajua shida yako. Mchana wa leo anakuhudumia, yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kutenda katika nyumba yako Bwana, katika biashara yako, yale yaliyoshindikana kwake inawezekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wamekuja mbele ya madhabahu, wamesikia sauti yako na wamenena kwa uwazi mbele yao. Bwana, wanayo mahitaji, wanayo mahitaji, wanazo shida nyingi. Bwana, wakumbuke kuanzia sasa watu hao. Yesu Kristo, kama kila mtu na hitaji lake Bwana, walio wagonjwa, magonjwa walioyataja kwa vinywa vyao hapa yatoweke kuanzia sasa. Toweka maumivu, toweka katika jina la Yesu Kristo. Bwana, vilio vyao wewe umevijua, wewe umesikia, na ndiyo maana leo umekuja na neno hili ukiwaambia wasilie tena, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Wale ambao Bwana ndoa zao zimekuwa na matatizo, kuanzia sasa watetee watu hao, watetee, watetee, wapiganie.
Sasa kama ni baba, mke wake akabadilike kuanzia sasa. Bwana, amani irudi katika nyumba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ponya watu hawa, biashara zao wanazozifanya Bwana zikafanikiwe, fufua biashara zao Bwana. Tunakuja kinyume na kila roho ya uharibifu juu ya shughuli anazozifanya katika jina la Yesu. Tunavunja vunja, tunavunja vunja na kuharibu nguvu zote za giza. Wale wanaofanya biashara kwa mambo ya giza tunavunja kwa jina la Yesu. Watu wakutegemee wewe, wakutegemee wewe. Vijana walio mashuleni, Bwana watetee, wapiganie, fanya njia waweze kupokea msaada, ikiwa ni karo, wale waliokataliwa wape amani katika mioyo. Kuanzia leo wapatie kibali Bwana Yesu, wasikie amani katika mioyo yao. Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu, asante Bwana, asante Mungu, asante mtakatifu, asante Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Utabariki mashamba yao, mawazo yao yakathibitike. Wale ambao wana mahitaji mbalimbali, yale mahitaji yao madamu umeyasema mahala hapa, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ukawafanyie miujiza. Mungu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninasema asante Bwana kwa kuwa umesikia maombi haya. Naomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Tupige Bwana makofi.